Haya ni mafunzo ya soka wanaopewa vijana chipukizi kabla watakaonawiri zaidi kujiunga na chuo cha JMJ Academy, huku akitafuta nafasi kucheza kabumbu ya kulipwa siku za usoni. Walioko hapa ni zaidi ya vijana 50 kutoka mkoa wa Magharibi na Nyanza watakaochunguzwa kwa kina kabla walionawiri kusajiliwa na chuo hicho. Vijana hao wanapata mafunzo kutoka kwa makocha humu nchini wanaoongozwa na Jim Marie ambaye ni mkurugenzi mkuu wa chuo hicho.
Give another 5 years, and I think we have top and top, the top players in Europe, but Kenyans. And that is what I want, that the national team is much better.
Ni vijana kuanzia umri wa miaka 8 hadi 13 pekee wanaokubaliwa na chuo hicho, kwani wao hujifunza haraka. JMJ inajivunia wachezaji kama vile Victor Mugubi wa Celtic, Johanna Omolo wa Germany Beerschot ya Belgium na Collins Kisuya aliyejiunga na ligi hiyo hivi majuzi. Jean Marie hata hivyo anasema kuwa ligi ya Kenya bado haijakomaa na ndiposa wengi wachezaji hukosa kufanikiwa kienda majaribio Ulaya.
Entonces, we have kids from 14, 15 years who are ready to go to Europe. But the law say you cannot go under 18. Entonces say they need to stay. And that's why it is very important you bring your level in the Premier League up. For those kids, when they stay here on that level, they lose. They lose the quality.
Kocha huyo pia amevisomea vilabu vinavyochukua wachezaji wake bila idhini. Chipukizi wanaosajiliwa na chuo hicho kupata nafasi ya kipekee ya kuishi na kusomea jijini Nairobi kwa ufadhili wa Marie na rafikize. Hii inasaidia kuwachunguza na kufanya mazoezi kwa pamoja.
When the results in schools are very important for us. Why? Europe asks also the reports from the school. You understand, when the two are okay, no problem. And one of the two is only okay, then they have still a problem.
Wanaposhamiri, wachezaji hao hupata mwaliko wa kufanya mazoezi na baadhi ya vilabu barani Ulaya, huku wenye makali zaidi wakijiunga na vilabu hivyo. Joel Omoto, KTN Michezo.